Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide, unachotakiwa wewe kama wewe ni kusubscribe channel yetu ya Dar Live Trends, lakini pia usisahau upo na mie mtangazaji wako Miss Kidizei, na leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika lakini pia worldwide. Na leo bwana, mambo ni shusha shusha tu, kila kona utakayopita utasikia mambo ya shusha. Na shusha hilo bwana si shusha la mua wala shusha la nini, bali ni shusha ambayo ni nyimbo ambayo imetoka jana. Tuna nyimbo hiyo bwana, ni featuring kati ya Diamond na Baba Levo, na ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana licha ya kwamba imetoka jana tu, lakini ni nyimbo ambayo kila kona utakayopita sasa hivi bwana utasikia shusha shusha. Hivyo basi nyimbo ya Shusha bwana ni nyimbo ambayo imetoka jana, lakini ni nyimbo ambayo ipo vizuri sana na inafanya vizuri sana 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 sana. Na nyimbo hiyo bwana imeweza kupitia baadhi ya watu wengi wengi sana. Katika nyimbo hiyo ukisikiliza vizuri utaweza kusikia dhamira ama maudhui ya hiyo nyimbo na baadhi ya ujumbe ambao watu umewatachi ama vipi. Hivyo basi nyimbo hiyo kwa mwanadada Zari pia imeweza kumtachi kidogo, kwa maana ya kwamba ni nyimbo ambayo kwake yeye ameona kama vile imemtachi, na mwisho wa siku ameamua kujiburudisha nayo, nikimaanisha ya kwamba ameamua kucheza nyimbo ya Shusha yeye kama yeye, kwa sababu ni nyimbo ambayo imemgusa yeye kama yeye na ameweza kuifurahia, na mwisho wa siku akaamua ya nini asionyeshe furaha yake juu ya nyimbo hiyo, na mwisho wa siku Zari akajikuta anaburudika nyimbo hiyo, yani ikimaanisha ya kwamba anaicheza nyimbo hiyo ya Shusha akiwa na furaha zote, akiwa na amani, akiwa mapande 60, anajimwaya mwaya, akikata maono yake hapo kutokana na nyimbo hiyo ya Shusha ambayo imeweza kufanya na Diamond pamoja na Baba Levo. Lakini pia tukumbuke nyimbo hiyo bwana, Diamond ameweza kusema mengi sana katika nyimbo hiyo, na pia ameweza kuwaambia wale wote ambao wanataka kushindana na yeye, yani kwa maana ya kwamba yeye ni Simba Diamond, yeye ni Dangote, yeye pia ni yule Chibu. Lakini pia wakati wao ambao wanataka kushindana na Diamond ni Makinda, hivyo wa Makinda na Simba zee wapi na wapi jamani, kama Harmonize alivyosema yeye ni Simba zee, na yeye kama Simba zee halina meno na hivyo basi haling'ati. Na pia Diamond pia ameweza kumjibu kama yeye ni Simba zee, lakini pia kama yeye haling'ati, akamuuliza ya kwamba amesikia wapi kibogoyo aking'ata. Basi tumeona hapo kwa namna fulani Diamond ameweza kumjibu Harmonize. Lakini pia tukumbuke nyimbo hii mwanadada Zari amefurahia sana na ameweza kuicheza yeye kama yeye jamani, nyimbo ya Diamond pamoja na Baba Levo. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo ya msanii Diamond pamoja na msanii Baba Levo, nikimaanisha ile featuring ya Baba Levo na Diamond ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, ni nyimbo pendwa sana ya mwanadada Zari, na ndio maana yeye kama yeye ameamua kuicheza, na licha ya kuicheza tu bali ni nyimbo ambayo anaipenda sasa hivi, ni favorite song yake kwa sasa hivi, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwake yeye anahisi na yeye pia imemgusa kwa namna fulani hivi. Maana kuna wale watu pia ambao wanashindanishwa na Zari, kuna wale watu ambao wanataka wafanane na Zari, hali ya kwamba wao ni makinda tu, bali si masimba ama si Zari kama alivyokuwa Zari the Boss Lady. Hivyo basi mwisho wa siku mwanadada Zari akaikuta ameikubali sana nyimbo hiyo, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwake yeye pia ina maudhui ambayo yanamgusa hata yeye, na pia ni nyimbo ambayo anaipenda sana kwa sababu Diamond pamoja na Baba Levo ameweza kuitendea haki sana hiyo nyimbo. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo hiyo ni favorite song yake kwa sababu ni nyimbo ambayo anaipenda sana na ni nyimbo ambayo Baba Levo ameweza kuitendea haki, licha ya kwamba Baba Levo tunajua ni mwanaume ama ni msanii ambaye ana vituko vingi vingi sana, lakini pia katika nyimbo hiyo ameweza kuleta comedian, lakini comedian huo pia umeweza kufikisha ujumbe kwa jamii, hali ya kwamba amesema wale wote ambao wanajifanya wao hawawezi kushuka, basi kama Wataweza kushuka kiustaarabu, wataweza kushushwa na viboko, kwa maana ya kwamba watachapwa mpaka washuke, kwa sababu siku zote huwezi kutokuwa na nidhamu kwa mkubwa wako, nikimaanisha ya kwamba wewe ni kinda. Kwa nini unakuwa huna nidhamu kwa wale watu ambao ni wakubwa wako, na hali ya kwamba wewe ni kinda tu? Basi Baba Levo akiweza kusema kwamba yeye kwake yeye atawashusha kwa viboko, lakini pia Diamond ameweza kusema baadhi ya maneno pale ya kwamba yeye kama yeye hawezi kushindanishwa na mtu yoyote, na mwisho wa siku atawashusha wale wote ambao yeye kama yeye ana. So kama alivyosema mwanadada Zari ya kwamba nyimbo ya Shusha kwake yeye ni favorite song yake, kwa sababu ni nyimbo ambayo ina maudhui ambayo mtu ambaye anajielewa atakuwa amepata kitu na atakuwa pia amejifunza kitu, kwa sababu nyimbo hiyo inajieleza hali halisi ya vitu ambavyo watu wanajaribu kushindanishwa navyo. Na mwisho wa siku pia mwanadada Zari ameweza kuikubali nyimbo hiyo sana, lakini pia ameweza kusema ya kwamba kwa wale watu ambao wanajifanya wao hawawezi kushuka kwa maneno, basi watashushwa kwa viboko, kwa sababu Baba Levo ameshasema ya kwamba yeye kama yeye haongeagi sana, na kama haongeagi sana yeye anaenda na vitendo, na mwisho wa siku atakuja kuwatandika na viboko, kwa sababu watu wengine wanajifanya wao ni watu ambao hawaelewagi na ni watu ambao hawanaga heshima kwa wakubwa wao, na kuwakuta wanatukana, wanajiropokea maneno ambayo hayana maana, hali ya kwamba wamesahau walipotokea, na sasa hivi kujikuta ni watu ambao ni wakubwa. So mwanadada Zari bwana ameweza kujaribu kuimba nyimbo ya Shusha ambayo ni featuring ya Diamond pamoja na Baba Levo. Nyimbo hiyo ambayo kwa sasa hivi ndio favorite song yake, ambayo mwanadada Zari ameamua kufunguka na kusema kwamba nyimbo hiyo anaipenda sana na nyimbo ambayo imeweza kufanyiwa ama kutendewa haki zaidi, kwa sababu wahusika wote ambao wamejaribu kucheza katika nyimbo hiyo ama kuimba katika nyimbo hiyo ni wahusika ambao wanaweza sana na hawakoseagi, na pia wamejaribu kufanya kile kitu ambacho kwao wamehisi kweli watakuwa wamefikisha ujumbe kwa jamii, ama watakuwa wamefikisha ujumbe kwa wale wahusika wakuu ambao wanajifanya wao ni makinda, hali ya kwamba ambao wanajifanya wao ni simba, hali ya kwamba wao ni makinda tu. Na siku zote unaambiwaje, unatakiwa uwe na heshima kwa wakubwa zako. Basi kama huna heshima kwa wakubwa zako na umeshapewa onyo, basi kinachofuata sasa hivi ni viboko, kama alivyosema Baba Levo ya kwamba atawachapa wale wote ambao hawana heshima na wamesahau kule walikotokea. Mtazamaji wangu, unachotakiwa wewe kama wewe ni kutoa maoni yako, nikimaanisha drop comment yako hapo kutokana na update hizi ambazo mie kama mie nimekuletea. Lakini pia usisahau ya kwamba ulikuwa na mie mtangazaji wako Miss Kidj. Kama nilivyokuambia hapo awali, mambo yalikuwa si mazuri sana kutokana na hali ambayo mimi ninayo, kwa maana ya kwamba sipo vizuri sana kiafya, lakini kile ambacho mimi nimejaribu kukuletea hapo ndio tunachotakiwa kukitolea maoni, kwa maana ya kwamba una maoni gani kutokana na drop zote, kutokana na update zote ambazo mie nimekuletea hapo.